Niwaambie kidogo ndugu zangu wa Njombe, kazi zilizofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, mimi kama Deo Sanga kwa jina maarufu JahPeople, mtu wa watu, mpenda watu na watu ndio nyie. Sasa naomba niseme, haijapata kutokea kazi ambazo tumeanza bunge la bajeti mwezi wa 4 tukamaliza Juni tarehe 31. Bajeti ambayo tuliipata haijawahi kutokea ndugu zangu wana Njombe, huku tukiendelea na bajeti na hela tayari zikawa zinakuja kwenu kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Lakini tulipomaliza bajeti tukapewa na Lutitu, mnanielewa? Tukapewa na Lutitu. Haijapata kutokea bajeti zingine ambazo tulikuwa tukiendelea nazo. Tulikuwa tunapomaliza tarehe 31 mwezi wa 6, hela zinaanza kuja mwezi wa 8 wa 9. Lakini yeye huku tukiendelea na bajeti, fedha zikawa zinaenda kufanya shughuli za maendeleo za wananchi. Mabilioni kwa mabilioni, wamesema wenye vitu wa halmashauri hapo, za barabara, za afya, za elimu na kadhalika na nini. Lakini tulipomaliza tu bajeti tukapewa fedha zingine za maendeleo. Lutitu hiyo. Kwangu kabla sijamaliza bunge nirudi Makambako, nikaletewa hela zingine za barabara bilioni 1 milioni 500, bilioni 1 na milioni 500. Nani kama Mama Samia? Juzi tumeletewa tena fedha mabii, tunajua mabii, B lingine na B, jamani, lazima tumpongeze. Kwa hiyo tamasha hili ulilolifanya leo tunakupongeza sana kwa kumpongeza mama yetu kwa maendeleo ambayo anatufanyia katika mkoa wa Njombe.
Unacheza sana.
Mimi binafsi, kwenye jimbo langu la Makambako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda kwenye maji hela zimemwagika kila sehemu, makandarasi wako site wanafanya kazi. Lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa miji 28 ikiwepo na Njombe, Mwanyika atasema Makambako peke yake kwa miji 28, ila B 42, B B B B 42. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu niwaambie, naomba leo niwaambie jambo moja. Mama Samia ni mteule kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuiongoza nchi. Huo ndio ukweli. Ngoja niwaambie, mtakubaliana na hoja yangu. Tangu utawala wa Mwalimu Nyerere hatujawahi kuwa na makamu wa rais mwanamke, si ndio jamani? Utawala wa Mwinyi hatujawahi kuwa na makamu wa rais mwanamke. Utawala wa Mkapa hatujawahi kuwa na makamu. Utawala wa Kikwete hatujawahi kuwa na makamu wa rais mwanamke. Utawala wa awamu ya tano ya marehemu Dr. Pombe John Joseph Magufuli, Mungu alimuongoza, Mungu, kwa sababu vitabu vitakatifu, mimi ni Mkristo, inasema binadamu aliyozaliwa na nani? Na mwanamke ataonja nini? Mungu alishajua itakapofika 2021 rais wetu mpendwa ataonja mauti. Ndio maana alimuongoza ateue makamu wa rais mwanamke. Ndio 2015 akamteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais. 2020 kwenye uchaguzi mliotupa wa kishindo Mwambia una umefika. Mnanielewa? Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ni mteule wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana haya anayofanya haijapata kutokea. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Kwa hiyo wana Njombe tutegemee maendeleo makubwa sana kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja amuombee kwa dua aweze kutimiza ndoto yake ya kuliongoza taifa, ya kuiongoza Njombe. Amesema mbunge wa Lupembe pale, tumeungana na mama yetu kwa ajili ya Liganga, kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Lakini tusipokupongeza wewe mkuu wa mkoa, tutakuwa tukutendei haki. Umeiweka Njombe vizuri, umeiweka Njombe vizuri, na ndio maendeleo haya tunayokwenda nayo. Lakini vile vile wewe mkuu wa wilaya, sasa leo ndio unahitimisha kwa tamasha, haki ya Mungu. Mkuu wa wilaya tunakupongeza sana, mkuu wa wilaya oye! Na nyinyi wakurugenzi, mafedha yote mabilioni tuliyoyataja hapa, haki ya Mungu msimamie vizuri, msimamie vizuri yakapate maendeleo kwa wananchi, sawa. Lakini sina shaka na wenyeviti wangu, imani yangu mtasimamia vizuri, tutashirikiana. Lakini na nyinyi chama msiwe mbali, muwe jirani kusimamia. Njombe oye!